Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jewe nahora ndi umukristo, ariko ndavye ukuntu mukundana, ukuntu mwitayeho abantu, jewe nko guca mvuga banyinjiza idini. Ubu narinjiye ndi mu bayisilamu.
Akazina rero ko kuislamu rero akazina kiwawe.
Hama izina ry'iwanje ubu nitwa Abduli Rashid.
Icho rero washimye ubu urasenga no gusenga.
Hama rero je nararavye ukuntu umubosi wanje kiongozi afasha abantu, raba ukuntu dukundanye kandi dukorana neza. Jewe ku bwanje kweri ntabeshe ndamushimiye cane.
Haya, takbir. Amesema naitwa Abdul nani? Anaitwa Abdurashid. Abdurashid genda rero indani. Namsikia Abdurashid huyu. Mimi nilikuwa na maana sasa, nisikilizeni kwa dakika moja. Wallahi wabillahi watallahi, katika maisha yako wewe uliupata Uislamu bila kuuchokea, wewe uliupata Uislamu bila kuuhangaikia. Hawa wanaiona thamani ya Uislamu. Hawa ambao unawaona hawa leo amekubali familia yake, mjomba, wanani wote ni Wakristo, lakini kutokana na mazuri ambayo anayafanya hapa kama mfanyakazi, alikuja hapa kama zamu, lakini na wewe nyumbani kwako una mtumishi. Ili kitu tulichokifanya hapa kikupe fundisho kwako. Alivyokuja hapa kwetu, alhamdulillah, tumempokea vizuri kama mlivyosikia. Tumejitahidi sana kuishi naye. Jambo la kwanza, hatukumuonesha dharau kama Uislamu. Kuna mtu nyumbani kwake, mtumishi wake anamtiaga barazani, hata shuka la kumpa jifunike. Kuna mtu awage anampa shuka, anachukua zile shuka zishagaoza, watoto walikojoleaga, ndo anampa mtumishi. Kuna mtu nyumbani kwake chakula hawezi akachangia na mtumishi wake. Kuna mtu mtumishi wake hawezi akamuuzia nguo nzuri avae apendeze, hawezi. Lakini alipofika kwetu sisi hapa, jambo la kwanza nililolianzisha ni sehemu ambapo atakapolala. Ana kitanda chake, ana shuka yake nzuri, tena shuka ya kufumwa. Nimeitoa nyumbani nikamwambia itakuwa ni shuka yako. Nimemletea shuka, nimemwekea chandarua, nikamwambia wewe sio zamu kwa maana ya mateso. Kuna watu wanajua zamu egali kuteseka. Haujawahi kusikia mtu anakwambia hey, kiongozi hivi unapataga huko milimani hakuna katoto katoto karundi karundi ukaleteka ukanafanya kazi nyumbani. Nia yake yeye apate mtumishi kwa maana ya mateso. Tumemtengenezea mazingira mazuri, amelala vizuri na anatufanyia kazi. Madrasa hapa zaidi ya watoto 150. Anaikaa anasikiliza, mimi namfuata namwambia, kwa nini wewe hauwagi unaomba? Yaani hauwagi unasali? Kanambia yeye alikuwa zake Mkatolika, lakini nikamwambia uwe unaenda kanisani. Unasikia jambo la kwanza, sijaanza kumwambia muamini Mungu mmoja na mtume. Uwe unaenda kanisani, kwa sababu hapa asubuhi dimashe uende kumisa na we uwe unaomba. Sisi hapa Qur'ani inaendelea na we uende kanisani. Lakini akitoka sasa kanisani, Namuuliza walifundisha nini kanisani? Anaambia leo alisema tumpokee Bwana Yesu, Yesu ndo ametufia mzambi zetu. Andiko gani walitoa? Ananipatia andiko. Akinipa andiko na mimi natoa na mila kwangu. Tazama Biblia inasemaje? Yohana 17:3 inasema muamini Mungu mmoja wa kweli na Yesu Kristo ni mtume wa Mungu. Angalia amri 10, kitabu cha Kutoka 20:1, Mungu anakataza kuabudu masanamu. Namfundisha, analiweka hili dimashe uende kanisani tena. Anaenda tena kanisani, akirudi labda anakuja na kakitabu, namuuliza tena, leo alifundisha nini kanisani? Ananionyesha leo amefundisha ubatizo, kwamba ukibatizwa unasamehewa dhambi zako. Nami namuuliza, ina maana kwamba leo huyu mwizi akiiba, hawa walevi wote wakibatizwa tu tayari. Kidogo nikaenda namfundisha, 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 akaenda anaona neema na nuru za Uislamu. Kwako sasa wewe mtumishi wako ushawahi kumsilimisha? Leo nasikia hapa anaitwa jina lizuri, alhamdulillah, Mungu amjalie kheri katika Uislamu. Lakini faida hizi haziwezi zikapatikana peke yetu, lazima kuwepo na juhudi ambazo mimi nitazifanya na wewe hapo ambapo ulipo utaonesha utu na wema. Ndio maana hao watoto wote hapa sisi kwenye madrasa yetu alhamdulillah wanamheshimu sana. Kwanza ana utani nao, tofauti na zamu wa mwanzo tulikuwa naye. Sisi tulikuwa na zamu wa kwanza ambaye alikuwa ni mlevi wa kwanza Bukirasazi nzima, Grotier. Ndio tulikuwa na zamu. Ilikuwa inafikia kipindi anaenda kulewa mkabare, wanakuja wanamnyanyua tena wanamleta kabisa, na akifika hapa uwani anaenda kukojoa humo humo ndani. Sikuwahi kumfukuza siku hata hii hata moja. Pombe zikiruka namuonesha madhara ya pombe. Dini nakataza pombe, dini nakataza hii. Kesho baada ya wiki anaenda tena, anapata kama ni rutukulo yake kidogo. Akija hapa kuna kipindi analala hapa, amelewa tabani kabisa. Ili kukuonesha kwamba kufundisha Uislamu unahitaji uwe na subra isiyokuwa ya kawaida, na hili limetokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja maswahaba wa Mtume walipo msikitini, ametokea mmoja ambaye akawa amekojoa. Sasa ikaonekana kwamba huyu anayekojoa tukimkimbiza atausambaza mkojo msikitini, lakini walifanya subra, mwacheni akojoe, akimaliza tutasafisha. Hii ni kukuonesha kwamba mnapopata watumishi hawakuja kuishi kwenye mateso. Leo huyo hapa anasali sala zake tano, alhamdulillah. Faida kubwa katika hilo, aliyemsilimisha sio hata mimi. Angalia faida hii hapa, ndo namalizia. Aliyemsilimisha ni mtu ambaye ameiona kheri akaiwahi kweli kweli. Yani baada ya mimi nimemaliza kulingania, tunaye hapa kijana wetu ambaye anaitwa Shabani, zaidi ya miaka 4 5 sisi tunaendeleza harakati zetu hizi za dini za madrasa. Shabani alikuja kwetu hapa kusoma madrasa, ndo mkubwa kwa wote kielimu, hata kinidhamu pia. Juzu 10 ameshazihifadhi katika kichwa chake. Mungu amhifadhie na muongoze katika hilo. Lakini Shabani baada ya kuona na juzu 10, nikamwambia Shabani, tusaidie kulea hawa watoto. Wewe una juzu 10, una uwezo wa kuwalingania wadogo zako ukawalea kwenye maadili na wao wakapata Uislamu. Alhamdulillah, Shabani amekuwa mwalimu, tukamtoa kwenye madrasa, tukamwambia wewe kwa leo hautakuwa tena mwanafunzi, tunakugeuza kuwa mwalimu ili uje utusaidie hichi kizazi cha wadogo zenu hapa Bukirasazi, na wao walambe katika hiyo elimu ambayo umeipata. Ameendelea alhamdulillah, na mtaona katika watoto ambao tumempatia miezi kama 6 tayari kuna wale ambao wameshafanikiwa juzu 3, wanaingia juzu la pili, wanaelekea wengine kumaliza kaida, wanaenda vizuri. Shabani sasa alivyoona huyu hapa, lazima nimuoneshe kiongozi kwamba kazi unaifanya sio mwenyewe. Shabani ndo kamsilimisha.
Kwa kama Ushabani ingelikuwa tumemsomeshaga vibaya, asingemsilimisha huyu. Hii ni wazi kwamba mbora wenu ni yule aliyeisoma Qur'ani na akawasomesha wengine. Ningelikuwa mbinafsi, ningelikuwa sipendi maendeleo ya Uislamu, basi ile elimu, juhudi, maarifa tusingewapatia patia wadogo akina Muhammad. Kile kidogo tulichokuwa nacho amekibeba Shabani. Baada ya Shabani leo aliweza kumsilimisha ndugu yetu. Nimalize kwa ndugu zangu ambao ni Waislamu, kazi ni hiyo, muhadhara ambao tunaenda kukamilisha tarehe 23. Ndugu yetu ambaye ameingia katika Uislamu na tuko naye hapa, si hatumchukulii kama zamu hapa kwenye madrasa yetu, si tunamchukulia kama moja katika watu. Kuna kipindi mimi nikifika hapa namwambia chukua franga 10,000, hata kama tunamlipa kila mwisho wa mwezi. Kuna kipindi nampa 10,000 naambia pale wanachomaga nyama pale, uende na wewe uikae kwanza pale, nunua nyama ule, na nitapita kuuliza kama umenunua nyama na soda. Anaenda pale na yeye anajinafasi. Siku ya Laidi si tulichinja hapa akiwa ni Mkristo, Laidi kubwa, nikamwambia hivi, chukua hizi pesa, nipe namba ya Limikash tutume nyumbani kwenu, waambie kwamba Bujumbura kuna Laidi, nimeona neema ya Uislamu. Amenipa namba ya Limikashi, nimewatumia ndugu zake. Hii yote ni kuonesha kwamba ni njia mmojawapo za kuutangaza Uislamu. Wallahi, Mungu atujalie, atupe mwisho uliokuwa mwema na ajalie kheri katika kikao chetu, atuwekee nuru kwa kila mmoja wetu. Mungu atuwekee baraka kwa kila hatua zetu. Wagonjwa miongoni mwetu, ya Rabbi, wapatie shifaa. Tujalie madrasa yetu hii iwe ni moja katika sehemu ambapo itatutetea baada ya kufa kwetu. Allah jalia Qur'ani iwe nuru katika maisha yetu. Allah, tunakuomba kupitia watoto zetu hawa wa madrasa, ijalie iwe kheri baraka katika mudhakara wetu. Allah, kupitia huyu aliyeweza kusilimu, Allah tunakuomba mjalie kwake pamoja na familia yake na kizazi chake kiendeleze Uislamu. Allah tunakuomba kwa uwezo, nuru, baraka kutokea kwako. Allah tunayafanya haya si kwa sababu watu watuone. Allah tuna imani Mungu unatuona na tunakuomba utupatie pepo. Allahumma amin, amin, amin. Jamani, neno la mwisho.
Vyenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.